Nasema kamata moto, nasema kamata moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ah! Ah! Yes, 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 yes. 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 Travail. Yes. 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 Yes.
Akataria mantoriaba ikataraba akorabasha itarabasaka yantoriaba indaria matoraba yeketeraba yeteriama yetereresa ashakataraba inamayantaraba iya madhabahu, iya madhabahu ya mateso, ya mateso, ya magonjwa yekeketa matoria mashaya ikataraba keteriama keteria katama shiketeria mama mantoria mama mantoraba saka ikataraba shikeketa bataraba ikataraba yakaria zekekeke bakaraba yakata ikataraba shekeketa bagoria mataraba ikataraba yataraba yakaraba azekeketa bekakaria bakorianta yakataraba yekekeke akatara ashariababa yataraba yataraba yekeriaba yataraba yakaka ataya rebosaka mataraba yakakaria yataraba yanoria yakakaka ayakata ayayaya arokozia rababaya matoriaba yeketeria ayakaya yekeketa matoria jereasa matoriaba bareresa makaka yatarianda ashekekera yakatata yataraba yakoria mataraba yekataraba yatoria basaya yakakaya yakataraba yeria basaya inamamayanta yataraba yakakaka ajereresa batatata iramaya yatariaba ayako inaraba yekekeria ataraba yakarianta azekeketa bakataria antaraba yakariaba yataya azeketa matoriaba ashekekeke baderia matoraba yeteteria badara yakoria bakakakata yato yeketeriaba yakataraba ashereresa badaria atataria yekekeria bataraba yeterebo yakakaka azayaya wakayaya yeteria matoria sheke yakataraba yatoriaba yekeketa ayatama ashiaresa bakakata mikata yakatabasaya yeketerebo ashaya yakata bakakakakaya kota bakaterina matoria yataraba yeketeria ayakata ashieresa bakayaya matoria akakaria yekekeketa matoria yakaraba yataraba ayeke ayaraba sakata yatoria yekeketa matoria ashereresa makatara yariarasa makata oriakaya matoriaba yekekeria yataraba inaramasaya yantorabosika yakaka antoria shekeria bakatakateka baketeriaba yakataraba ayakatamara ayakotaba zekete kosiaka yakatamashanta rapapapasaka yekete kosiama makatareboya ikataboshaya yakantaria bakoteria Maria basaya wokatakesi rakoteba mashandara yakakaria yeteriaba wakataba zeketeriaba
Demons tremble at your presence. What a mighty God we serve. Glory, glory, hallelujah. Pray, pray. Everything written about you is great. Demons tremble at your presence. Hey, yeah, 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 yeah. What a mighty God we serve. Glory, glory, hallelujah. Everything written about you is great. Demons tremble at your presence. Hey, yeah, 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 yeah. Yes, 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 yes. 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 Abayadededede. Letabayatata. Belelelelelele. Yeah. Yeshadabasa. Yeredabosada. Ah. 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 Yeah. Yes, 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 yes. Mayadadada. Mayadadabada. Fire. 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 Ah. Yeah. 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 Gaga. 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 Ila. Ikabayadada. Iyadada. Yeah. Ayabadada. Yes, yes, yes. Ah. Yes, sir. Yes, Lord. Yes. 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 Iyababababa. Fire. Fire. Igadosa. Medededede. Shabara. Seledededededede. Ah! Inamanana. Masila dada. Miladada. Zeledede. Biladadada. Zoledede. Ilabadadada. Zebaladada. Ekabadiata. Zeledede. Lekabariata. Zebeledede. Zebeledede. Ilabadata. Beledede. Zebaladada. Lebalatata. Zebelede. Elabayede. Inamanana. Zabaledede.
Yakataraba.
Jabaladede.
Yakaraba.
Inamadada.
Ayakakaka.
Etabadada.
Shereresa.
Edabayada.
Pandarako.
Enadabada.
Bakatabe.
Jeladadada.
Masayao.
Epalata.
Bandaraba.
Enamanana.
Yakataraba.
Jabeletata.
Yakarabia.
Elabadota.
Rababa.
Emananata.
Yakataya.
Elebelede.
Ashereresa.
Elabadada.
Makata.
Fire.
Yadoriaba.
Edabada.
Yakata.
Esha.
Yakata.
Eladada.
Yakataria.
Eladada.
Sherebo.
Hey!
Makataraba. Yakarabasaya. Yakondoriaba.
Yes, yes, yes.
Yakakakaka. Yataraba.
Yes.
Yatoriaba.
Yes, yes.
Azeketa.
Yes.
Mantorabashaya. Yakata.
Hey!
Yakataraba. Yekotaraba.
Ah!
Yakariaba.
Ah!
Matoriabasaya.
Ah!
Yakakakaria.
Ah!
Makatabashaya.
Ah!
Zeketerebo.
Ah!
Bakatariana.
Ah!
Bakasiaro.
Ah!
Badakota.
Ah!
Ayakota.
Ah!
Shekeria.
Ah!
Makotere.
Ah!
Sayakata.
Ah!
Mataraka.
Ah!
Yeketa.
Ah!
Yandoriaba. Yakataraba. Yaraba. Yakatazea.
Ah!
Yekeketea.
Hey!
Kataraba. Yantoriaba. Yaraba. Yeya. Yakata.
Megedede.
Sheresaya.
Megedede.
Makataba.
Megedede.
Rababasaka.
Megedede.
Yakoriaba.
Ilesha.
Mantaraba.
Yegede.
Yetezeko.
Yegede.
Namayan.
Ah!
Rabashaya. Yakatako. Zeketeriaba.
Yagadadadadadadada.
Makareresa. Berere.
Hey!
Makoria.
La da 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 da.
Yakataraba.
Ekabada.
Jeketaraba.
Ekabada.
Mariababasaya.
Fire.
Yakatata.
Fire.
Yarabasa.
Fire.
Yakata.
Moto.
Yandoriaba.
Moto.
Ayakakaka.
Moto.
Yataraba.
Moto.
Ashereresa.
Moto.
Wakatama.
Moto.
Yataria.
Moto.
Oriabasa.
Moto.
Ereresa.
Moto.
Toriaba.
Hey!
Katata.
Moto.
Yariabashaya. Yakatariaba. Matarabasaka. Itararasa. Ayakaka. Yatoriaba. Yatoriaba. Yereresa.
Ah!
Kaka.
Yadadadadadada.
Oria. Jekara.
Ekadadabada. Jaledededede.
Makatara, Yakarabasaka, Yataria, Washakata, Meketeria, Ayakata, Ayando, Zababakuria, Yataramasaya, Ikarabasaka, Yatarama, Yarapapapa, Yakayasa, Makoya, Ayakata, Ayayayaya, Rarariasoya, Makatatata, Ayakoria, Ayayayayayayaya, Shekekekeketa, Waria mama mama, Yakoria, Ayayayayaya, Yeketerebo, Saya makatariaba, Yantoria masaka, Yantoria maseya, Yatatata, Yelele sakata, Makakata, Yirababa, Mantoria mama masaya, Yekekekeke, Yatarama, Yatarama, Yekekeketa, Ayakatarama, Shiketeko, Makatatata, Yakakakakata, Yakakakakaka, Rabababa, Yantarama, Yekeya, Ayayaya,
Fire! Miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle. A miracle today. Come and do a miracle. A miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh.
Yakata,
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Aheta. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lord, we declare tonight,
Baba, tunatangaza jioni ya leo
out of the 21 altars,
katika madhabahu hizi 21
we have dealt with 14.
tumeshughulikia madhabahu 14.
We are left with 7 altars.
Zimebakia madhabahu 7.
Lord, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
let every family represented here
kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa
be removed from the altar of evil dedication.
itolewe katika madhabahu kuwekwa wakfu wa kipepo.
Let every family here be dedicated to you alone.
Kila familia mahali hapa iwekwe wakfu kwako wewe mwenyewe Mungu,
In the name of Jesus,
katika jina la Yesu.
every altar
Kila madhabahu
that has fought us, secret altars that we are not aware of, Lord, from tonight, let those altars be silent.
iliyopambana na sisi, madhabahu za siri ambazo tuzijui, Kuanzia jioni ya leo, hizo madhabahu zikae kimya, zinyamazishwe, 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 zinyamazishwe
Let them be silent. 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 In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
We thank you, Father.
Baba, tunakushukuru.
We thank you, Father. Lift your hand and just wave.
Tunakushukuru Baba.
Say, thank you, Jesus.
Inua mikono yako mwambie Mungu asante.
Just wave those hands.
Inua tu mikono juu mwambie asante.
As we are waving the hands,
Unapoinua mikono yako juu namna hiyo,
those of you with your 120,000,
wale ambao mmekuja hapa na sadaka zenu leo, chukua kwa haraka, njoo nayo madhabahuni ili tuanze kujenga.
take it quickly and come to the altar so that we can start building. Take it quickly. Put me that scripture back. First Kings chapter 18. Put for me from verse 30. Yes, when they drop, then they'll take the communion. That one is you. Come quickly. You have your 120,000, come.
Njoo kwa haraka.
Ile meza ya Bwana iletwe.
If you were not here yesterday,
Kama jana ukuwepo,
the instruction the Lord gave
maagizo Bwana aliyoyatoa mahali hapa ni kwamba tumjengee madhabahu,
is that we build him an altar with 120,000 as a sacrifice on our altar.
madhabahu ya 120,000 kama sadaka katika madhabahu zetu,
And we should be giving a communion
na pia tushiriki meza ya Bwana
that represents our covenant with him,
kuwakilisha agano letu na yeye.
because every altar comes with a covenant.
Kila madhabahu inakuja na maagano.
Every altar operates on covenant.
Kila madhabahu hufanya kazi katika maagano.
Tomorrow I will touch on the covenant that entered on altars.
Nitaongelea kuhusu maagano ambayo madhabahu ambayo zimeingia katika maagano.
Put for me quickly First Kings chapter 18.
Nipatie Wafalme wa Kwanza 18:30.
Put for me verse 30. We want to build the altar. First Kings 18,
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30.
verse 30. And Elijah said unto all the people, come near unto me.
Elisha akawaambia watu wale, nikaribieni mimi.
And all the people came near unto him.
Watu wote wakamkaribia na akaitengeneza madhabahu.
And he repaired the altar. First, we are going to repair our altar.
Cha kwanza tunakwenda kurekebisha madhabahu zetu.
Many of us, we no longer pray the way we used to pray before.
Wengi hatuomba madhabahu, tunaomba zamani.
Many of us, our altar of prayer is down.
Madhabahu yetu ya maombi imeshuka sana.
Many of us, our altar of holiness and purity is down.
Madhabahu ya utakatifu na usafi pia imeshuka chini.
We have been defiled by iniquity, by immorality.
Tayari imenajisika kwa uovu na mambo maovu.
First, we are going to say, Lord, let my secret altar
Cha kwanza tunakwenda kumwambia Bwana, acha madhabahu yangu ya siri ya haki, acha itengenezwe.
of righteousness, let it be repaired. Please open your mouth and pray.
Kama uko hapa mbele, fanya maombi hayo.
We want to repair our secret altar.
Unaomba Mungu, unatengeneza madhabahu yako ya siri.
That has to do with our personal life.
Hiyo ni madhabahu ya mtu binafsi.
Putting our life back to order.
Kuweka maisha yetu, kumrudishia Mungu maisha yetu.
Becoming a living sacrifice.
Kufanyika sadaka iliyo hai.
So as you stand here, I want you to begin to pray.
Kama umesimama hapa, anza kufanya hayo maombi.
Say, Lord, I am correcting every mistake.
Sema, Baba, nasahihisha makosa yote niliyofanya.
I'm asking you tonight,
Na kuomba Bwana jioni ya leo,
come and be the king over this soul.
fanyika mfalme katika hii nafsi yangu.
Come and be the Lord over me.
Fanyika Bwana juu yangu.
I cannot do without you.
Siwezi kufanya peke yangu.
If there is any other altar,
Kama kuna madhabahu yoyote ninaikataa.
I renounce it. I want to become a living altar.
Nataka nifanyike madhabahu iliyo hai.
My prayer altar be revived.
Madhabahu yangu ya maombi iweze kuuishwa.
My service to God
Huduma yangu kwa Mungu iuishwe tena.
be revived. My dedication to the service of the kingdom,
Hata kujitoa kwangu kwenye ibada za ufalme leo zikauishwe.
let it be revived. My spiritual gift,
Hata kipawa changu cha kiroho, umakini wangu wa rohoni, acha ukauishwe tena.
my sensitivity, let it be revived. I am repairing
Ninatengeneza
every damage
kila kuharibika
in my life by the mercy of God.
maishani mwangu kwa rehema za Mungu.
Now say, Father,
Nasema, Baba,
I repair
ninatengeneza
my prayer altar.
madhabahu yangu ya maombi.
I repair
Ninatengeneza
my sanctification
utakatifu wangu,
to live a pure life,
kuishi maisha safi,
to live a holy life.
kuishi maisha matakatifu.
To live a righteous life.
Kuishi maisha ya haki.
Anywhere it was broken,
Popote ambapo ilivunjika,
let it be repaired.
acha leo irekebishwe.
My commitment,
Kujitoa kwangu,
my dedication,
kujitoa kwangu,
my service to God,
huduma yangu kwa Mungu
from today,
kuanzia leo,
let it be repaired.
acha itengenezwe.
Make me, Lord,
Nifanye Bwana
a living sacrifice.
sadaka iliyo hai,
Make me a living altar
niwe madhabahu iliyo hai
for your kingdom.
kwa ajili ya ufalme wako.
Repair me, Lord.
Nitengeneze Bwana
Every area of my life
sehemu yoyote ya maisha yangu
that was scattered,
ambayo ilikuwa imetawanyika,
let it be repaired.
Baba, itengenezwe.
Any aspect of my life
Sehemu yoyote ya maisha yangu
that was tampered by evil altars,
ambayo ilishughulikiwa na madhabahu za kipepo,
let it be repaired tonight.
acha itengenezwe jioni ya leo.
Every strange character
Tabia yoyote ya kigeni
be repaired tonight.
itengenezwe jioni ya leo,
Whatever that is not planted by God
ambayo Mungu wewe hujakipanda
in my life,
maishani mwangu,
let it be rooted out.
acha ling'olewe
In the name of Jesus,
kwa jina la Yesu.
my body
Mwili wangu
is a living sacrifice.
ni sadaka iliyo hai.
Oh Lord,
E Baba,
make me
nifanye mimi
your holy temple.
hekalu lako takatifu.
Make me
Nifanye mimi
your living sanctuary.
sadaka yako iliyo hai.
Make me
Nifanye mimi
your living sacrifice.
sadaka yako iliyo hai.
Make me
Nifanye mimi
your sanctuary.
mahali pako.
Live in me.
Ishi ndani yangu,
Dwell in me.
kaa ndani yangu,
Walk in me.
tenda kazi ndani yangu,
Speak in me.
tamka ndani yangu,
And guide my life.
alafu uyaongoze maisha yangu.
From today,
Kuanzia leo,
take away iniquity
ondoa uovu
far from me.
mbali nami,
Give me a clean heart.
nipe moyo safi,
Give me a clean life
nipe maisha masafi,
to serve the Lord
nimtumikie Bwana
all the days of my life.
siku zote za maisha yangu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Put verse 31, sir.
What?
And Elijah took 12 stones according to the number of the tribe of Israel, unto whom the word of the Lord came, saying, it shall be thy name. Verse 31.
31.
And Elijah took 12 stones according to the number of the tribe of Israel,
Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo,
unto whom the word of the Lord came, saying, Israel shall be thy name.
aleta neno la Bwana, jina lako itakuwa Israel.
32.
32.
And with the stones, he built an altar in the name of the Lord.
Na kwa mawe akajenga madhabahu kwa jina la Bwana.
He built an altar in the name of the Lord.
Alijenga madhabahu kwa jina la Bwana.
Lift it up.
Inua sadaka yako juu.
Say, Father,
Sema, Baba,
I build an altar
ninajenga madhabahu
in the name of the Lord.
katika jina la Bwana.
From today,
Kuanzia leo
I'm here
niko hapa
in obedience
katika utii
to your instruction
kwa maelekezo yako
to build an altar
kujenga madhabahu
of sacrifice.
ya sadaka.
My forefathers
Baba zangu
built their altars
walijenga madhabahu zao
using animals.
wakitumia wanyama.
Today, my altar
Leo madhabahu yangu
is of the blood of Jesus.
ni kwa damu ya Yesu.
and my sacrifice.
na sadaka yangu.
As I bring my sacrifice
Ninapokuletea sadaka yangu
to this altar,
katika hii madhabahu,
let the God
acha Mungu
of Fountain of Living Center,
wa chemichemi za uzima,
let it become my God.
acha awe Mungu wangu.
The God of Fountain of Life,
Mungu wa chemichemi za uzima
become my God.
awe Mungu wangu.
Anywhere I go,
Popote niendako,
let the God of the fountain of life,
acha Mungu wa chemichemi za uzima,
let it follow me.
acha aende na mimi.
In my home,
Nyumbani kwangu,
let the angels
acha malaika
of fountain of life
wa chemichemi za uzima
bring life to my home,
alete uzima nyumbani kwangu,
bring life to my family,
alete uzima kwenye familia yangu,
bring life to my career.
alete uzima kwenye kazi yangu.
Whatever I do,
Ambacho ninafanya,
let the God of fountain of life
acha Mungu wa chemichemi za uzima
not abandon me.
asinitelekeze.
From this night,
Kutokea jioni ya leo,
as I build this altar of sacrifice,
ninavyoijenga madhabahu ya sadaka
on the altar of fountain of life,
kwenye madhabahu ya chemichemi za uzima,
I will not die before my time.
sitakufa kabla ya wakati,
I will not experience hardship.
sitapitia tabu.
The angel of this altar
Malaika wa madhabahu hii
begin to follow me
ataanza kunifuata
in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Now let me pray. Put for me Revelation chapter 8 verse 3. I use it to pray.
Nataka niombe, niwekee Ufunuo 8:3.
Revelation chapter 8 verse 3.
Niwekee Ufunuo 8:3 niweze kuomba.
Revelation chapter 8 verse 3.
Ufunuo 8:3 niweze kuomba.
Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
And another angel came and stood at the altar,
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu
having a golden censer.
mwenye chetezo cha dhahabu,
And there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayer of all saints
akapewa kwake uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
upon the golden altar which was before the throne. Verse 4.
Mstari wa 4.
And the smoke of the incense,
Na moshi wa ule uvumba
which came with the prayer of saints, ascended before God out of the angel's hands.
ukapanda na maombi ya watakatifu mbele za Mungu kutoka katika mkono wa malaika.
Father, they are here on this altar.
Baba, wako hapa katika hii madhabahu,
They are coming with their prayers.
wako na maombi yao,
They are coming with their incense, which is their sacrifice, to keep the altar burning.
wako na uvumba wao ambao ni sadaka zao, kufanya madhabahu iwake moto.
Let angels collect the incense spiritually and also collect their heart desire,
Acha malaika wapokee uvumba kiroho, na pia wachukue mahitaji ya mioyo yao, wachukue maombi yao.
collect their prayer, and let the smoke
Acha huo uvumba kutoka kwenye kiti chake cha enzi, acha upande kwenye enzi yake.
from this altar, let it ascend to the throne of God. Let their life become a consuming fire.
Acha maisha yao yawe moto unaoteketeza.
They are coming to this altar to build an altar.
Wamekuja kwenye hii madhabahu kujenga madhabahu, wamekuja na uvumba wao wakiwa na maombi yao kwa Mungu wa madhabahu hii aliyemuita askofu, akampaka mafuta, akampatia kazi kukaa hapa Dodoma na kumwinulia watu atakaowatumia kwa ajili ya uamsho nyakati za mwisho.
They came with their incense and with their prayer to the God of this altar, who called Bishop, anointed him, and gave him a mission to stay in Dodoma and raise him a people that he will use for the end time revival. Today, Lord, we are bringing this man and all these women to the original vision
Leo Baba, tunawaleta watu hawa na wanawake hawa katika maono ya awali ya madhabahu hii.
of this altar, that these men and women
Hawa wanawake na wanaume watakuwa wanaobeba moto, Ubebaji wa uwepo wa Mungu.
will become carriers of fire, carriers of God's Presence. That from this night, anywhere they enter, light will shine.
Katika jioni ya leo, popote waingiapo, nuru itang'aa.
Anywhere they enter, fire will be burning.
Popote waingiapo, moto utakuwa unateketeza.
Let them become flames of fire.
Wafanyike miale ya moto.
Make them flames of fire.
Wafanye miale ya moto.
Make them flames of fire.
Wafanye miale ya moto.
Make them flames of fire.
Wafanye miale ya moto.
Make them a flaming fire.
Wafanye moto uteketezao.
Let them become the burning fire.
Wawe moto uwakao.
Let them become too hot
Wafanyike moto sana, shetani asiwaguse.
for the devil to touch. Put fire around them like you put on Job.
Achilia moto kuwazunguka kama ulivyomwekea Ayubu.
Put fire around them.
Weka wigo wa moto.
Put fire around their family.
Weka wigo wa moto.
Let fire surround them.
Wigo wa moto.
Let your burning fire surround them in their homes, in their cars, in their businesses, in their houses, in their jobs.
Moto uteketezao wazunguke nyumbani mwao, kwenye magari yao, kwenye biashara zao, kwenye nyumba zao, kwenye kazi zao.
Let the fire from this altar follow them.
Acha huo moto kwenye madhabahu hii uwafuate.
Let the fire that burn on this altar follow them.
Moto unaunguza hii madhabahu, Baba wafuate.
Let the fire that burn on this altar, let it follow them.
Acha moto unaoteketeza madhabahuni hapa, acha wafuate.
Let the fire that burn follow them from today, in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.
Acha moto unaoteketea uwafuate kutokea siku, kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
And so shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa.
So shall it be. Can I get a basket?
Nipatie kikapu.
Where's the offering basket? Can I have it?
Jesus.
Ashila banana.
Ikataramashaka.
Now you will walk.
Sasa utapanda hizo ngazi, utaweka sadaka yako, utashukia kule, unapita kwenye madhabahu.
You will drop it. You will go down. You are passing through the altar. Now remember, in the old days,
Kumbuka, katika siku za kale
when they were building their demonic altar, they made their sons and daughters to pass through that altar so that they can be possessed by that demon.
waliokuwa wanajenga madhabahu zao za kipepo, walifanya watoto wao wapite katika zile madhabahu ili waweze kumilikiwa na lile pepo.
But now you are passing through the altar.
Lakini sasa wewe unapita katika madhabahu, utakavyokuwa unapita tu hapa, unaachilia hiyo sadaka yako, utabeba kitu kutokea kwa Mungu ama hukuwahi kufikiria, maana moto tayari uko hapa.
As you be passing here and you drop it, you will carry something from God that you have never imagined, because the fire is here. So when you come here and you drop here, don't go stand here.
Kwa hiyo unapopanda pale na kuiachia pale, usisimame hapa kwa askofu.
Bishop will touch you.
Baba atakugusa, atakugusa askofu.
He will touch you. Then go back here.
Utarudi kusimama hapo, utasimama tu hapo, unaendelea kuomba, endelea kuomba, maana kuna kitu kutoka katika madhabahu kinakuja juu yako.
When you stand here, begin to pray. Begin to pray. Because something from the altar is coming on you. Now begin to come.
Haya, anzeni kupanda hizo ngazi. Makataraba sheketeria maya miketeria masakuria baba sheketeria mandoria mama sakayandori
Elohim.
shakatara mama mama sana
Anemadana na manana.
iketere mosaya
Hine na mashala na mani na manana.
ikendoria masaya kori
Manana shamalika manana na na na.
niakotara mashekete
Hinano sulama ila mana mana.
yeketerebo sayamaya
Mashule na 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 na.
yakataramo yandarama jikotara masaya yeketerebo yataramasaya uketerebo shayakayamaya
Hina mashana makano sunele ne ne ne. Rano sunana mashila na maliana na. Lekano somanana mashala na manana. Renia na makula masaloriana mashalana.
yeketerebo sakataramaya mantoriama ziketamoya
Holia mashalana. Hikamano somalina. Menia no somalana mashala mangilia na bana.
niketerebo shayakaya
Hina shamakano sunana manina na na na.
yatoreko yamaya toriama
Mano soka manana na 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 na.
yakatarabo
Hela maesalosa.
jiketereko yaya yeketerebo sayama antaramama sayaya
Hela moshani manana manana. Manana manana. Open the floodgates in abundance and cause your rain to fall on me.
enko
Open the floodgates
Jesus
in Abundant
Jesus.
and cause your rain to follow me. Baba oh, Baba oh, oh, Baba oh, Baba oh, Kalibashadadada. Oh, Baba oh.
Baba oh.
The Holy Ghost is in this place. The Spirit of the Lord is here.
Roho ya Bwana yuko hapa. Yekotoria basakata masha.
Baba oh.
Yeketerebosa yamaya.
Oh, Baba oh. Baba oh. Baba oh. Baba oh. Hidabashadadabadada. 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 Hidabadadabadada. Hidabashadadabadada. Oh, Baba oh.
Baba oh.
Ishabanina namashadada.
Ay, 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 ay.
Heshabadada bosilada.
Zeketekerebosa yaketariaba. Yeketerebosa yakatarabashaya yakoria basa. Yekekekeke.
Baba
Zekekekeria bosa. Yeketa sherebo yakata ariaba zeketa. Ay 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 ay.
Baba oh.
Yekekekekekea. Yakatarabasaya.
Fresh fire, fresh fire.
Yaka sheria bata ye ayaka zeketa bakeria ayaka yeyeke takakakakaja rebo yaka yeta.
Hey! Baba oh. Baba Ikapasida. Hey! Baba oh.
Eketereboa.
Baba oh.
Yeketa, Shereba, Yakata, Yaya, Raposa, Yaka, Yeta, Ashaya, Okaka, Repo, Ea, Tamara, Eta, Sheye, Oriaba, Yakata, Yanoria, Yakaka, Se.
Yes, yes. Baba oh. Baba oh. Baba oh. Baba oh.
Reha reho katana.
We are in your presence. Let it rain. Cause your rain. Let it fall on us. We are in your presence. Let it rain. Call your rain. Let it fall on. Now listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
Now, I'm going to hand over to the angel and the priest of this altar.
Ninakwenda kumwachia malaika na kuhani wa madhabahu hii
He will speak the blessing,
atamke baraka.
and then he will give you the communion.
Hivyo natoa meza ya Bwana.
Now he's making a covenant
Atakuwa anaweka agano na wewe na Mungu wa madhabahu hii, ambaye Mungu huyo anamjibu yeye
with you and the God of this altar that answer him even when he's weak.
Bishop, sir.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise your two hands.
Nuru za uso wa Bwana zikuangazie.
The light of God to shine upon you.
Kibali chake na upendeleo kiwe juu yako.
His favor to be upon you.
Mungu aliyeniita akufanye kuwa wa tofauti, akutengenezee nafasi, uwe na kibali, kila ulifanyalo lifanikiwe.
The God that called me, may he differentiate you. May he make a space for you. May you find favor. Whatever you do to prosper.
Neema ya kuwa mtu yule ambaye Mungu alitaka uwe naye ikawe juu yako.
The grace to be the person that God wants you to be, let it be upon you.
Bwana akubariki, Bwana akufanye mkuu, wema wake usikupungukie.
May the Lord bless you. May he make you great. His goodness not to lack in you.
Bwana akupe maisha marefu.
May he give you long life.
Kila mabaya yaliyokusudiwa yaharibiwe, na kila aliye adui yako awe adui wa Mungu.
Every wicked intended upon you, may they be destroyed. If it's your enemy, to be the enemy of God, may he fight your battles and to raise you and to prosper you.
Bwana apigane vita vyako na yakuinue, akufanikishe mjini na kijijini, akulinde usiku na mchana, akupe silaha za kushoto na silaha za kulia.
Town and in the village, may he protect you day and night. Give you all the weapon on the right, weapons on the left.
Bwana akupe kuona yale yasiyoonekana kwa ajili ya ufalme.
The Lord give you to see the invisible for his kingdom.
Bwana akupe afya, Bwana akupe mafanikio siku zote za maisha yako, na wanao waitwe heri, wanao waitwe heri, na nyumbani mwako pawe na mali zaidi ya inavyotakiwa, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
May he give you health, give you prosperity all the days of your life. And your kids be called blessed. They be called blessed. Let me wealth in your house more than supposed to be. In the name of Jesus of Nazareth, the Son of the living God, let there be a covenant of peace upon your life.
Liweko agano la amani katika maisha yako, agano la afya, agano la mafanikio, agano la kupewa kile unachohitaji, agano la ulinzi, agano la uwepo wake, ukaisikie sauti yake usiku na mchana, ukauone wema wake siku zote za maisha yako.
The covenant of health, of prosperity, of be given what you desire, of protection, of his presence. Hear his voice day and night, to see his goodness all the days of your life.
Bwana akupe kila haja ya moyo wako.
May the Lord give you the desires of your heart.
Bwana akupe kumjua.
Give you to know him.
Bwana akupe kuonekana kwake maishani mwako siku zote za maisha yako, ukauone wema wake na haki yake ikae nyumbani mwako, ikae maishani mwako, na upendeleo wake ukufuate siku zote za maisha yako.
May he be seen in your life all the days of your life. See his goodness, his righteousness in your house, in your life, and his favor to follow you forever all the days of your life.
Na kila mmoja aseme amen.
May we all say amen.
Kila mmoja aseme amen. Sikia, maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Your life won't be normal.
Tukiwa tunaendelea hapa, nikasikia tu katika roho ya kwamba kuna mtu alikuwa na shida ya tumbo.
When I say continuing here, I heard in the spirit, somebody has an issue with her stomach.
Sijajua kama ulikuwa ni uvimbe.
I don't know if it is a tumor.
Bwana ameshaondoa.
God has taken it away.
Na hata kama ulikuwa na ugonjwa wowote, elewa ugonjwa huo umeondoka.
Even if you had any other disease, it is taken away.
Hata kama kulikuwa na shida yoyote nyumbani, elewa hiyo shida mwisho wake ni leo.
Any problem at your house, the hand has come today.
Na Mungu tunayemtumikia, kabla hujalia atatokea.
The God that we serve, before you have cried, he's going to appear.
Bwana atatokea.
The Lord is going to appear.
Bwana atajibu.
He's going to answer.
Bwana atapigana vita vyako.
He's going to fight your battles.
Utauona wema wake katika nchi ya walio hai.
You'll see his goodness in the land of the living.
Amen.
Amen.
Basi wakati huu sasa
At this time,
tutashiriki meza ya Bwana.
let's partake of the Lord's table.
Usiku ule aliotolewa,
That night when he was taken,
alitwaa mkate, akasema, twaeni mle, kwa maana huu ndio mwili uliotolewa kwa ajili yenu.
he took the bread and he said, take this and eat. This is the body that was given for you.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, vipande hivi vya mkate ambavyo mwanzo ulikuwa ni mkate mmoja, tunavibariki kwa ajili ya meza hii.
Father, I pray in the name of Jesus, these pieces of bread, it was one bread. I bless them to be your communion.
Na wema wako Baba ukawe juu ya maisha ya watu wako.
Your goodness, O God, let it be upon these people's lives that you have intended will receive when we partake this Lord's table.
Ule uliokusudia tutaupokea tunaposhiriki meza yako. Mungu Baba, kila agano la kishetani linavunjika leo.
Lord Father, Every covenant, wicked covenant, it is broken today.
Kila tambiko la kishetani linavunjika leo.
Every sacrifice, wicked sacrifice, broken today.
Tunavyokula mkate huu, tunaamini tunakula mwili wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
When we partake of this bread, we believe in partaking of your body. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Vivi hivi baada ya kula alitwaa kikombe akasema, hii ni damu ya agano, damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu.
The same way after eating, he took a cup and he said, this is the covenant blood, my blood that is pouring for taking away of your sins.
Twaeni mnywe kwa ukumbusho wa mauti yangu.
Take this and drink for the remembrance of my death.
Mungu Baba, jioni ya leo tunakwenda kushiriki katika kikombe hiki tukikumbuka mauti yako.
God Father, this evening, we are going to partake in this cup, remembering your death.
Ninaita nguvu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani.
I command the power of the blood of Jesus that was shed upon the cross to bring power.
Naita nguvu ya yale maji yaliyogush out toka kwenye mwili wako ikatende kazi katika maisha ya wanao.
Water that came out from your body to do work in our lives.
Damu ya agano jipya, damu ya ukombozi, damu ya uponyaji, damu ivunjayo laana, damu inayokomesha mauti, damu inayoanzisha mahusiano mapya kati ya mwanadamu na Mungu.
The blood of a new covenant, blood of salvation, blood of healing that breaks curses, that seizes death, blood that brought fellowship with God, from God and man.
Neema yako Baba ikawe juu ya watu wako, na maagano yote ya kishetani yaliyotangulia kufanywa katika kila familia na maisha ya watu hawa yavunjike, bali agano lako likatimie, na kwamba pia uhusiano wao na huduma hii na madhabahu hii ikadumishwe katika jina la Yesu.
Your grace to be upon these people. All covenant that were kept before in every family of these people's lives, let them be broken. But your covenant, let it be fulfilled. That also their relationship with this ministry and this altar to be confirmed in the name of Jesus.
Na Mungu wa madhabahu hii awe anajibu kwa nguvu ya damu hiyo iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
God of this altar to be answering by power of the blood that was shed upon the cross in the name of Jesus, Jesus Christ of Nazareth, the Son of the living God.
Watu wote tuseme amen.
May we all say amen.
Basi wakati huu utashiriki, unachukua mkate, unachukua kikombe, unakunywa, halafu tunamaliza.
At this time, you'll just partake. Take the bread and take the blood. We drink and we are finished.
Damu ya Yesu inanena mema.
Baada ya hawa watu wengine waje kushiriki meza. Wakati ukiwa unaendelea kujiandaa kutoa sadaka yako siku nyingine.
Damu Yesu,
Mungu akubariki sana.
May God richly bless you.
Amen.
damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Hiyo ilikuwa dhabihu ya ibada. Sadaka ya kawaida bado ipo. Umekuja na sadaka yako, njoo mtolee Mungu katika ibada. Kama hujashiriki ibada hii hapa, wala usiwe na shida. Mungu ni mwema, endelea kwenda kuuliza unafanya nini kwa Bwana kwa ajili ya haya ambayo tunaendelea kuelekezwa, kwa sababu haya yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa Bwana kwa mtumishi wa Mungu. Na bado tuna Jumamosi na bado tuna Jumapili. Kwa hiyo Mungu mwema akubariki. Amen. Una sadaka yako, mtolee Mungu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Una sadaka yako, mtolee Mungu. Mungu Baba, kawabariki watu wako.